Pongezi zangu dhati ziende kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa wajibu mkubwa anaotumika wa kujenga demokrasia na haki katika taifa letu. Mwenyekiti wetu ni mtu wa mfano sana kwa sisi ambaye tumefanya naye kazi karibu, ambaye tunafahamu masiba aliyokupata, jinsi ambavyo ameumizwa katika nyanja mbalimbali na commitment yake katika ujenzi wa chama chetu, hata katika kipindi chenye majaribu makubwa na magumu ambapo chama chetu tumepitia. Pongeza kipekee sana zimwendee. Kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Pengine kizazi hiki tunaweza tusirealize leo, lakini naamini kwamba katika siasa za nchi hii itakuwa ni vigumu sana kumsahau mwenyekiti Mbowe katika ujenzi wa demokrasia. Amekuwa na wajibu mkuu, amekuwa mwaminifu na mwadilifu sana katika kazi ya ujenzi wa demokrasia katika taifa letu. Lakini pia niwapongeze sana sekretarieti ya chama chini ya katibu mkuu wetu John Mnyika, wamefanya kazi nzuri sana hasa katika operation hii ya Operation Haki, hasa baada ya uchaguzi mkuu ambao ulikuwa na majaribu na madhila mengi sana, ambao kimsingi watu wengi tulifikiri mioyo ya watu imerudi chini kwa sababu ya maumivu waliopata, mateso waliopata. Kulikuwa na kadhia nyingi huwezi kuzielezea kwa clip ya dakika hata 30 ama saa moja. Madhira ambayo yameipata Tanzania katika miaka 5 iliyopita yanaweza tu yakaandikiwa vitabu, tena sio volume moja tu, unaweza ukaandika vitabu zaidi ya vitano kuelezea tu miaka 5 ya uongozi wa Magufuli na demokrasia ya Tanzania. Leo nina wito mmoja tu kwa viongozi wenzangu wa kanda ya kaskazini, wenye viti wa mikoa wetu wote, wenye viti wa majimbo, wenye viti wa wilaya, makatibu wa majimbo, makatibu wa wilaya, ngazi zote za chini, viongozi wote kata mpaka matawi mpaka kule chini kabisa Chadema ni msingi, na watu wote mpaka Red Brigade, na especially jimbo la Arusha mjini na mkoa wa Arusha, kwamba operation Haki ilianzia kwetu, na ninafurahi kwamba mnaendelea vizuri katika kujisajili kwa njia ya kidijitali na kupata kadi za wanachama. Chama chetu pengine ni chama cha kwanza kabisa Afrika kwa kuja na mfumo huu wa blockchain technology, ambapo tutaweza kuhifadhi data zetu wenyewe na katika mambo mengi sana ambayo sidhani leo kama na wajibu wa kuyasema sana, lakini ninachotaka kusisitiza leo hasa kwa Arusha ni kwamba lazima kanda ya kaskazini tuwe mfano, lazima Kilimanjaro tuwe mfano, lazima Manyara tuwe mfano, lazima Tanga tuwe mfano, ya kwamba registration ya kadi za wanachama lazima sisi tuongoze kuliko kanda nyingine zozote zile. Moja ni kwa sababu kaskazini siku zote tumekuwa kinara sana wa kupigania haki na ustawi wa taifa letu katika demokrasia na utawala bora. Hiyo ni kaskazini, hiyo haina mjadala. Na hata nimekuwa nikiongea na rafiki zangu wakina Msigwa, Sugu, Heche, wanataka kuipima kaskazini, nikamwambia hapana, kaskazini siku zote tutakuwa top. Na ninawasihi sana kwamba kuwa top ama kufanya registration na wanachama, maana yake ieleweke kwamba unapokuwa na wanachama wengi, maana yake wanachama kinakuwa na mapato ya kutosha. Wanachama wetu kabla ya kuanza registration katika daftari la Chadema ni msingi tulikuwa takriban zaidi ya milioni 8. Maana yake ni kwamba kila mwanachama kwa kiwango cha chini kabisa cha usajili wa kadi akiweka commitment na akaona wajibu wa kujisajili kuwa mwanachama na kupata kadi ya kielektroniki, maana yake wanachama wetu wanaweza wakapatia chama chetu zaidi ya bilioni 15. Maana yake wanachama wetu nchi nzima wanaweza wakaipa chama chetu kwa mwaka mzima zaidi ya bilioni 15. Maana yake ni kwamba wanachama wetu wanaweza wakakipa chama chao ruzuku isiyopungua milioni 800 mpaka bilioni 1 kwa kufanya registration tu ya kadi ya wanachama kupitia njia ya kielektroniki. Nataka mpate picha kubwa sana Arusha, Kilimanjaro, Manyara, kwamba mnapohimiza wanachama wetu kujiunga katika mfumo wa kielektroniki kupata kadi za wanachama, faida yake kubwa ni pamoja na kuhifadhi data na kumbukumbu za wanachama wetu na kuwajua wanachama wetu na kuwafikia kiurahisi kwa sababu ya mfumo wa blockchain technology ambao sasa tumekuwa nao. Lakini faida ya pili kubwa sana ambayo mimi naiona kama ni very fundamental ni pale kwamba tunaweza tukaendesha chama chetu kupitia kadi kwa kuuza kadi za wanachama.
Bado katika mfumo huu wetu wa blockchain technology ambao tumekuja nao, bado kutakuwa na fundraising za njia mbalimbali. Mnafahamu kwamba kuna kadi aina nyingi. Kwa maana yake ni kwamba kama kila mwanachama atakuwa na commitment, kama alivyo na commitment katika matumizi mengine ya kawaida ya maisha, akasema mimi nitakuwa na wajibu, unaweza ukanunua kadi 2500 kwa shilingi 5,000, unaweza ukanunua kadi ya shilingi 200,000 kwa shilingi milioni 1. Maana yake ni kwamba kila mtu akiona kwamba yeye mchango wake ama participant yake ina nafasi katika ujenzi wa chama, maana yake ni kwamba kupitia wanachama wetu tutajenga ofisi, kupitia wanachama wetu chama chetu kitakuwa na magari, kupitia wanachama wetu chama chetu kinaweza ikawa hata na private jets kwa ajili ya kazi za siasa, kinaweza ikawa na helikopta kila kanda. Hakuna kitu kinaleta pesa nyingi kama volume. Maana yake ni kwamba fedha zetu ndogo ndogo tukiweza kuzitengenezea mkakati ambao tayari sasa mkakati na infrastructure na miundombinu umeshatengenezwa, maana yake ni kwamba tunaweza tukapata mabilioni ya fedha na tukaendesha chama, na huko mbele ya safari ukakuta kwamba tunaweza tukalipa hata watendaji wetu katika ofisi zetu na chama chetu kikawa active na tukajenga maofisi. Ni wito wangu kwa wanachama wa Chadema kote nchini, ni wito wangu zaidi kwa wanachama wa Chadema kanda ya kaskazini, wito wangu wa Chadema Arusha, tunapaswa kuwa mfano na kuona kwamba swala la kujiunga kwa njia ya kielektroniki, kuwa mwanachama na kupata kadi ya wanachama lina faida nyingi zaidi ya kuwa mwanachama. Lina faida ya kwamba unasaidia chama chako kutembea, unasaidia chama chako kufanya kazi za siasa, unasaidia ofisi kufanya kazi za kiofisi, unasaidia watu kuwa active. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa wajibu wako wewe unakuwa si tu kuwa mwanachama, lakini vile vile kuendesha chama chako. Ninawasihi sana Arusha, ninawasihi sana Manyara, ninawasihi sana Tanga, ninawasihi sana Kilimanjaro. Naomba sana kila mtu aone wajibu, sio tu wa kiongozi. Kama nyumbani wewe uko na mke wako na mke wako ni mwanachama wa Chadema, na naamini kwamba mwanaume ukiwa ndani, maana yake familia yako itaunga mkono sera zako na mwelekeo wako. Maana yake nyumba tu yenye mke na mume na watoto ambao baba na mama wanaweza wakawashawishi, maana yake nyumba moja tu, kaya moja inaweza ikawa ambao baba na mama ni Chadema, wanaweza wakawa na wanachama wengi, unaweza wakawa na familia nzima wanachama. Kwa tuseme kwamba kila mtu aone wajibu huo. Ukiwa uchukua kadi wewe, msajili na mke wako, msajili na rafiki yako, msajili na mtu wako ndani ya kaya yako ambaye unafikiri unaweza kumshawishi kuhusu sera zetu. Na ni rahisi sana. Chadema haihitaji sana nini, haihitaji mbwembwe nyingi sana kueleweka. Ni chama ambacho kimepigania sana taifa letu, na kama isingelikuwa Chadema leo, pengine taifa lingekuwa kwenye giza zaidi. Kwa hiyo ninaomba sana, naomba sana. Ninaamini kwamba hivi karibuni tutakutana tena. Ninaamini kwamba tutakutana tena. Mungu alitusaidia tukakwepa mauti, Mungu alitusaidia tukakwepa mipango mibaya sana ilikuwa mipango dhidi yetu. Mungu alikuwa mwaminifu sana. Kwa kweli Mungu alikuwa mwaminifu. Sina namna ya kumshukuru, lakini ukweli ni kwamba nilipaswa kwanza kutoka kama ambavyo nilifanya ili kukwepa mambo mabaya yalikuwa yamepangwa dhidi yangu. Na naamini siku sio nyingi tutarudi tena kwa ajili ya kuendeleza kazi za kusaidiana na viongozi zangu kwa ajili ya ujenzi wa chama chetu, ujenzi wa nchi yetu, ujenzi wa demokrasia, pamoja na kushiriki katika operation haki na kutafuta katiba na utawala bora wa sheria. Ninawashukuru sana kanda ya kaskazini, ninawashukuru sana Arusha. Ninasubiri taarifa njema kabisa kutoka kwa viongozi wetu kwamba sasa tunaongoza katika registration ya wanachama na kwamba kila mtu amewajibika, ama ni kwenye daladala ama unaangalia mpira kwenye restaurant, popote utakapokuwepo, fanya kazi na wajibu wa kutengeneza networking, ya kufanya matangazo, ya kufanya kila mtu awajibike, aone hii kazi inafanyika sasa. Na mimi ndio sababu nimeamua kuwajibika kwa njia hii. Niko mbali, lakini at least nasema ninaweza nikafanya kitu kidogo, na hichi ndicho ambacho nafikiri naweza nikawashawishi, nikawaambia umuhimu wa jambo hili. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana, au see you soon. Asanteni sana.